Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Oktoba 20 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema ajali ilivyoua 14 na kujeruhi watu 6. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 4. Inasema ajali ilivyoua 14 na kujeruhi 6 yahusisha basi aina ya Coastal na roli la mafuta ambalo liliwaka moto. Askari zimamoto walazimika kuzima moto kwanza kuokoa abiria, majeruhi yasimulia. Lakini RC Babu aeleza eneo la tukio lilivyo hatarishi, atoa tahadhari. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 kwa habari kwa kina. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini Profesa Shivji ataja siri udhaifu wa viongozi. Profesa Shivji ataja siri udhaifu wa viongozi. Lakini auawa saa 48 kabla hajahamia wizara mpya. Auawa saa 48 kabla hajahamia wizara mpya. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini janga la kubeti na karaha zake. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 mpaka ukurasa wa 3 wanakuletea kwenye gazeti lako la Mwananchi, janga la kubeti na karaha zake. Lakini zijue ndoa za mseto na masaibu yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema zijue ndoa za mseto na masaibu yake. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Ipata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Ndani ya gazeti lako la Habari Leo, ni kumradhi, ni Habari Leo linasema watu 14 wafariki ajali ya basi Kilimanjaro. Hiyo ni habari ukurasa wa pili inasema watu 14 wafariki ajali ya basi. Lakini Biteko ataka walimu uheshimiwe. Huyo ni Dr. Biteko, ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo linasema ataka walimu uheshimiwe. Lakini jeshi la polisi latangaza kiama kwa bodaboda mishikaki. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 4. Jeshi la polisi latangaza kiama kwa bodaboda mishikaki. Lakini ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo ni Tanzania na Irani wasaini mikataba 11. Hiyo ni Tanzania na Irani ya wasaini mikataba 11. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3 ni ya ushirikiana kiuchumi na kidiplomasia, au ni Tanzania na Irani. Lakini Dr. Mwinyi atekeleza ilani kwa 80% ndani ya miaka 4. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo kuna habari kubwa inayosema Serengeti Kilimanjaro hifadhi bora barani Afrika. Lakini kujiandikisha uchaguzi mitaa mwisho leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Kuelekea uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ni mwisho leo. Hiyo ni gazeti lako la Habari Leo. Lakini viongozi wa dini waomba siku kuombea uchaguzi. Au ni viongozi wa dini waomba siku kuombea uchaguzi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. Lakini udanganyifu wajawazito wakamisha vyeti Kyela. Udanganyifu wajawazito wakamisha vyeti Kyela. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za ndani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenye habari kubwa za kipaumbele ni habari inayosema Dr. Mwinyi azitaka taasisi kuanzisha kozi zenye uhitaji. Huyo ni Dr. Mwinyi, rais wa Zanzibar, ataka taasisi kuanzisha kozi zenye uhitaji. Lakini Haruni aitaka THRAPA ilete mabadiliko. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini vijana wahimizwa kuzitumia fursa kujiinua kiuchumi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini kimataifa, Obama na mkewe kumfanyia kampeni Kamala. Hao ni Barack Obama, rais wa zamani wa Marekani, na mkewe kumfanyia kampeni Kamala. Hiyo ni habari ukurasa wa 9 wa gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Mzalendo. Kwenye gazeti la Mzalendo lenyewe kuna habari kubwa inayosema mwitikio mkubwa daftari la mkazi, Rais Mwinyi atoa mbinu kukabili au uhaba wa wataalamu. Huyu ni Rais Mwinyi atoa mbinu kukabili uhaba wa wataalamu. Lakini juhudi za SMZ za wakosha wafanyabiashara wa mizigo. Juhudi za SMZ za wakosha wafanyabiashara wa mizigo. Lakini Kindiki mtoto wa mhubiri aliyegeukia kazi ya siasa. Huyo ni Kindiki mtoto wa mhubiri aliyegeukia kazi ya siasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo.
Lakini Kassim Majaliwa waziri mkuu ataka ujenzi barabara uharakishwe. Huyo ni waziri mkuu Kassim Majaliwa. Kassim ataka ujenzi wa barabara uharakishwe. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti lako la Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Mwananchi, kumradhi, ni gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenyewe kuna habari kubwa zopewa kipaumbele. Ina habari inayosema Rais Samia kinara wa utalii tena. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan ni kinara wa utalii tena. Royal Tour yaing'arisha Serengeti na mlima Kilimanjaro kitaifa. Lakini zatangazwa kuwa ni kivutio bora cha utalii barani Afrika kwa mwaka 2024. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 inayosema Rais Samia kinara wa utalii tena. Lakini watu 14 wafariki dunia na 11 wajeruhiwa ajali ya lori na basi Moshi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Watu 14 wafariki dunia na 11 wajeruhiwa ajali ya lori huko Moshi. Lakini waziri mkuu Kassim Majaliwa ajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura Nandangala Ruangwa. Waziri mkuu ajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura Nandangala Ruangwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, na habari picha ikimuonesha waziri mkuu Kassim Majaliwa akiwa amekaa pamoja na mwandikishaji akijiandikisha kwenye daftari la mpiga kura kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi mdogo na uchaguzi mkubwa wa serikali za mitaa na urais pamoja na ubunge kama miaka ijayo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Hiyo ni habari inayosema waziri mkuu ajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Hiyo ni gazeti la Wamachinga. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti bora kabisa lina habari kubwa inayosema Tanzania Auda Nepad kushirikiana maeneo matano sekta za afya. Lakini Royal Tour ya Dr. Samia yazipa tuzo Serengeti na mlima Kilimanjaro. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Waziri mkuu ajiandikisha kijijini kwake Nandagala. Huyo ni waziri mkuu anaonekana kwenye picha hapo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na kituo kikiwa kina bango kubwa limeandikwa kituo cha kuandikisha wapiga kura, na waziri mkuu akionekana hapo akijiandikisha. Lakini wazazi watakiwa kutowapangia watoto fani za kusomea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Wazazi watakiwa kutowapangia watoto fani za kusomea ni ukurasa wa pili kwa habari kwa kina kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Yanga yaigeuza Simba mteja. Hilo ni gazeti lako la Mzalendo, linaanza na habari kubwa Kariakoo Derby ikiwa imepigwa leo tarehe 19 ya mwezi wa 10 2024 kwa Mkapa, uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Na habari kubwa kwenye gazeti la Mzalendo ni Yanga yaigeuza Simba mteja, ni baada ya kuitandika goli 1-0 ikiendeleza ubabe mfululizo dhidi ya Simba Sport Club. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mzalendo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenyewe kwenye michezo linaandika Mendo wa Mtibwa atimkia Kagera. Mendo wa Mtibwa atimkia Kagera. Simba Yanga za pishana dakika 6. Simba Yanga za pishana dakika 6. Ni Yanga tena ya mtandika Simba. Hiyo ni gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika Mkwasa sasa autaka ubingwa wa CECAFA. Huyo ni Mkwasa sasa autaka ubingwa wa CECAFA, ni baada ya timu yake kuingia fainali kwa kuichapa Uganda. Lakini Yanga yaigeuza Simba mteja. Yanga yaigeuza Simba mteja, na ikionyesha habari picha hapo ikionyesha Pacome Zouzoua akitembea na mpira taratibu akiwapita mabeki wa Simba Sport Club, na habari inasema Yanga yaigeuza Simba mteja ni kichapo cha goli 1-0. Lakini Singida na Namungo Pamba na Kagera, hiyo ni habari ukurasa wa 23. Isha Kasim Mganga waachia pambe, ukurasa wa 21 ndio habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti letu la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kwenye gazeti la Mzalendo kuna habari inayosema Simba yaendelea kuteswa na Yanga, mabeki viungo balaa, wachezaji Ngorongoro Heroes wapigiwa saluti. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mzalendo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kwenye kurasa za michezo linaandika Rais Samia aipongeza Yanga kwa kuibuka mshindi wa dabi ya Kariakoo. Huyo ni mama Rais Samia Suluhu kipenzi cha michezo, aipongeza Yanga kwa kuichapa Simba kwenye Kariakoo dabi. Lakini Dr. Ndumbalo Ngorongoro Heroes watunzwe, kocha Prison akalia kuti kavu. Nini kilichojiri kwa kocha huyo? Basi gazeti lako la Wamachinga lina habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwenye michezo lina habari kubwa inayosema Yanga yaendelea ilipoishia kwa Simba. Yanga yaendelea ilipoishia kwa Simba.
Ni goli 1-0 kwenye Kariakoo Derby. Lakini kimataifa, Chelsea haitaki ofa ya kumuuza Parma. Chelsea haitaki ofa ya kumuuza Parma. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo, habari kubwa kwenye magazeti mengi leo ni ilikuwa ni Kariakoo Derby. Ni homa na joto la Kariakoo ndilo lilikuwa likitikisa katika mawingu ya Dar es Salaam. Sasa ni Yanga yaibuka kidedea kwa goli 1-0 na kuendeleza ubabe. Gazeti la Mwanahabari ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.